E Bwana uniinue kwa imani nisimame, nipande milima yote. E Bwana unipandishe, E Bwana uniinue kwa imani nisimame, nipande milima yote. E Bwana unipandishe.
Tuombe. Bwana Yesu Mungu uliye mwaminifu, tunakushukuru, asante kwa ajili ya nafasi nyingine nzuri ambayo umetupa kwa ajili ya kujifunza neno lako. Bwana, ninakushukuru kwa ajili ya upendo wako huu mkubwa. Kila mmoja atakayesikia neno hili, Bwana, likawe ni chanzo cha kugeuza maisha yake na kumpa hatua mpya. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninakataa kila namna yoyote ya kutangatanga kwa mawazo. Bwana, ninateka nyara kila fikra zipate kumtii Kristo. Kila atakayesikia neno hili akalisikie na likambadilisha na kumpa hatua mpya kwa jina la Yesu. Amen. Basi unaweza ukachukua nafasi yako ukaketi, na tunamshukuru Mungu kwa sababu leo ni kilele cha semina yetu ambayo tulianza toka Jumatano. Tulikuwa tunajifunza mambo mengi sana kwa habari ya kuzaa matunda yanayokaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisani ni sehemu ya kujifunza. Kwa kama umekuja na daftari lako, unaweza ukaandika pia kwa habari ya kuzaa matunda yanayokaa, lakini tutakuwa na kipengele kingine kidogo leo. Nitatumia muda mchache kwa uwe makini, kwa sababu nitaongea mambo ya msingi ambayo mtu akiyasikiliza leo yanaweza akageuza maisha yake jumla. Kama utanisikiliza kwa makini, yale nitakayokuwa nikiongea leo yanaweza yakakupa hatua mpya maisha yako yote. Na hapa vikubonaga vikwenda kukuswiga pakuti mundu kwa bure bure ushu, kwa sababu umesikia yale ambayo nimekuambia leo hii, kwa sababu tumejifunza kwa muda mrefu kuzaa matunda nayo, lakini kipengele cha leo, kipande kidogo cha kumalizia semina, tutajifunza namna tano za kupata hekima. Tutaona namna tano kupata hekima. Watu wengi wamekuwa wakizungumza tu kwa habari ya kuwa uwe na hekima, uwe na hekima, lakini hekima kuna namna ambayo unaweza ukaipata. Leo nitakuambia ni sawa sana mtu kuvuta tukutejeni hela, lakini atukuvuna kwa kusiaga bure bure. Wanasema anayekupa samaki anakupa mlo wa siku moja, lakini anayekufundisha kuvua samaki anakupa maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa leo na mimi sitakuwa nakupa samaki, bali nitakuwa nakufundisha namna ya kumvua huyo samaki. Mimi nitakuwa nakufundisha leo sio tu kwa nikusisitize kwa kanisa tuwe na hekima, hapana, nitakufundisha namna ya kuipata hiyo hekima, kwa sababu hekima tunahitaji ili tupe hatua za kwenda mbele. Tunahitaji hekima ili tusonge mbele. Sulemani na utajiri wake wote na mambo yote makubwa aliyoyafanya, tunaona jambo moja tu lililobadilisha maisha yake alilomwomba Bwana ni hekima. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mimi leo nitakuwa na wakati mzuri wa kukuambia namna tano za kupata hekima. Namna tano za kupata hekima. Hekima ina nguvu kama ilivyo fedha. Hekima ni ulinzi. Mtu mwenye hekima anaweza akanunua vitu kwa hekima yake. Watu wanamletea vitu kwa hekima yake kwa sababu ana hekima. Kwa leo tutakuwa tunaona namna ya kupata hekima. Tutaona kwa namna ndogo sana, yaani tunaona kwa muda mchache sana. Kwa hiyo uwe makini sana kunisikiliza, na ukiona jambo lolote unalifanya kwa ugumu, ujue ya kwamba hekima imepunguka mahali hapo. Kama ni kwaya mkwaka mandie mkwema mkwema, hekima imepungua. Ukiona sijui ni kanisa watu hawatoi, hekima imepungua. Ukiona kitu chochote kinakupa ugumu kwenye maisha yako kukifanya, ujue huna hekima ya kutosha, kwa sababu kila kinachoenda kina hekima nyuma yake ya kukiendesha. Yaani hata dunia unaiona iko hivi, tunaona tunaamka, ndio maana hatuamki siku muda wote ni mchana. Kuna namna, kuna hekima inaiendesha hiyo siku mpaka unakuta usiku unatokea, mchana unatokea. Kuna hekima. Ili gari hata kama unaipenda kiasi gani, bure pesa tulikania magari uno bure. Niko kwa wewe kuendesha ndiye neno kupeli gari. V8 hapa Amagari ka samani kabikwendera balungusi. Tukutuwe nkupele lyako bukanali kumyako otobokozaga nani? Kwa nini? Hekima. Lakini umundu ujo amenye kuendesha nali ngingile wingana kwele kaundu andio kuendesha alikwenda. Ningatie mma pabo mfuli siate nje kifua wazi ukuendesha alikwenda ichoro. Hapo viki ana hekima ya kuendesha, ana hekima, kuna kitu anajua cha kufanya lile jambo liwe jepesi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hekima ndio inayofanya matokeo yao ya mwendelezo. Yaani matokeo, hekima nyuma ya matokeo, yaani mtu mwenye hekima matokeo yanamheshimu. Papa sasa ningi igala tuingie breki kuima. Kwa nini una hekima? Ningotie lino mama nongelepo moto ndipo peke nikupopa kwa sababu gani? Una hekima. Nikakuingilia hapo huko ndo kamanya hiyo kukanya na hapa mma. Pako kajito ile tururu uke mwimaka. Bado kwenda kusuiga kidogo ule ule kwa kunya ule. Kuna hekima ya kufanya jambo hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Natamani usikilize kwa makini ili hiki nitakachokufundisha kiweze kukupa hatua mpya. Kwa sababu hekima ukiwa nayo ni nyepesi. Uliona ati mama amekuendesha kontena kukatala picha na kufura nesiati. Nikupima vikukenda hapo msebo mapimbie kontena kunyuma pikile mzigo wangu. Pimbie akile bakazile turubai kunyuma kwa kuendesha ikuli dirisha akore t-shirt kuendesha tena ruwa ile fulana kumwene tu kuendesha na kifua wazi. Unaweza kadhani labda ni nguvu kuti pale kukatala kuruhusa lioza ile mwene. Lakini ngeba hatumii hata nguvu. Nini anachojua hapa? Ana hekima. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndoa ukiwa na hekima inaenda. Ukiwa na hekima sikuwa ndio kuja ngafu. Sikuwa ndio kuja marapara. Kwa ndio kukola na hapa mma. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine kote balozi ngemba jogwe huna hekima. Lakini kama utajua haya mambo matano ya kukusaidia kupata hekima na ukayazingatia ukaanza kuwa na hekima huko kote, bado unaweza kuanza kukusuika kuti amekutana na kitu gani, amekuwa ni mtu wa tofauti kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi unisikilize kwa makini, tutaanza na jambo la kwanza la namna ya kupata hekima. Jambo la kwanza kupata hekima ni kumcha Bwana. Kumcha Bwana ni jambo la kwanza linaweza likamfanya mtu akapata hekima. Ukiwa unamcha Bwana ni nini basi? Hapo Mungu ndiye kumcha Bwana leo viki, natamani niwe namcha Bwana ili nipate hekima. Ni nini basi kumcha Bwana? Neno la Mungu limesema katika Mithali 1:7 ya kwamba kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa kwa Biblia ya Kiswahili, lakini ukitafsiri kwa Biblia ya Kiingereza inasema kumcha Bwana ni chanzo cha hekima. Kwa kumbe sasa tunaanza kuona kumbe nikimcha Bwana napata hekima. Lakini kumcha Bwana ni nini? Nilikuwa ninajiuliza siku moja wakati na mimi nataka kupata hekima hiyo. Nikawa namuuliza Bwana, sasa kumcha Bwana nini? Natamani niwe nakucha wewe Bwana. Nafanya nini? Ukisoma Mithali 8:13 anajibu swali langu kwa wazi kabisa. Anasema kumcha Bwana ni kukataa uovu. Kumcha Bwana ni kuchukia uovu. Kwa kumbe wewe kama unachukia uovu unamcha nani? Bwana. Sio sasa zimuone pamoja mbili kusikalalira. Yaani ina maana kwamba, ina maana gani? Kwa mtu anayemcha Bwana anachukia maovu. Kuchukia maovu haimaanishi unawachukia waovu. Unajua kuna tofauti kati ya dhambi na mwenye dhambi. Mungu anaichukia dhambi ila anampenda mwenye dhambi. Ukienda hospitali wanakuchoma sindano sio kwa sababu hawakupendi. Kama wale unakundi kwa ndio bakora sema mma. Wanachukia ugonjwa uliomo ndani yako. Wao wamekurasia ni sindano kutoka na mkota ukafwe ububine ule mlingati mundu huyo aje muumi. Kwa Mungu anaichukia dhambi, lakini wenye dhambi anawataka. Kwa hata kanisani wenye dhambi wanatakiwa waje kwa wingi, waje kwa Yesu ili wapone. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wenye dhambi ndio lengo kubwa ambalo Yesu lilimfanya atoke mbinguni aje kwetu duniani kwa ajili ya kuokoa kilichopotea, wenye dhambi. Kwa hiyo ukiwa unawachukia wenye dhambi ni sawa sana na daktari anayechukia wagonjwa. Wakati wewe ndio una msaada wa kuwasaidia wenye dhambi, lakini kwa maparariro. Au ni mwalimu anachukia wanafunzi. Biblia kuandikisha skulu wa wanafunzi. Mwalimu daso kanga bobo bikongarasa tukolonda wanini hawa tukutana tukupeleka na simu sio kanga wewe kwa mwalimu. Jiko jambo moja mwalimu baba. Kwa kumbe Kupirikita mwanya mwanya. Hekima ni nini sasa? Hekima ni kujua namna ya kutatua matatizo au changamoto. Yaani changamoto zinapotokea huko kujaga namna ya kujua kwa hapa tunafanya nini ili tutoke. Lakini hekima pia ni kujua ufanye nini kwa wakati gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu bila kuwa na hekima kuna wakati ambao utapaswa kufanya unachopaswa kukifanya hautakifanya na matokeo hayatatokea. Huko ni pafu kuseka. Huna hekima. Kwa sababu hujui nini kifanyike kwa wakati gani. Abalio ba harusi bikushangilia huko ni pakulira bikutana na ubufu. Ipo kwa siali nuni toko ndilepo. Anasema kila jambo lina wakati wake. Hiyo sasa ndio hekima, unaanza kufanya mambo sahihi kwa wakati sahihi. Amesema kwenye Mhubiri 3:1 pale, kama utasoma, anaelezea kuna wakati wa kucheka, kuna wakati wa kulia, kuna nyakati za kuzaliwa, kuna nyakati za kufa. Kwa hiyo ndugu zimanya sio za sisi, tunajua wakati, tunajua wakati. Kuna wakati Mungu anatarajia ukiwa na miaka 20 ufanye mambo gani? Kuna wakati ukiwa na miaka 25 ufanye gani? 30, 40. Kwa hiyo ufikie kuswiki tu kwenda mitoka kwenye kinda kikindie 26 2027 kwenda kwa kutikia kila. Hujui nini kinatakiwa kifanyike kwenye majira hayo. Sasa kwa kumcha Bwana ndio tunaanza kujua wakati kumbe ili niwe na hekima kwenye majira haya mma lilo naandika mma nongirepo abisukuru bandi kwisa ndibule naanza kuona hekima ya kufanya mma naandika na bakamwana mma ngaripo kale ndi unaona hekima inakupa ufanye nini kwa wakati gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni namna ya kwanza kupata hekima ni nini? Kumcha Bwana. Kumcha Bwana ndiyo chanzo cha hekima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu tunakimbizana na muda, jambo la pili ambalo litakusaidia kupata hekima ni kusoma vitabu na kutafakari. Kama mtu unasoma vitabu na kutafakari, unaanza kupata hekima. Watu wengi wa kawaida hawasomi, wanapenda tu kupeleka mbulipuli, kupeleka utundu mwanya mwanya. Lakini mtu anayetaka hekima anasoma. Wanasema ni wazi, hauwezi ukawa kiongozi kama husomi. Wasomaji ndio viongozi. Wanasema leaders are readers. Kwa viongozi wanasoma, lakini vile vile wanaosoma ndio wanaoongoza. Wanadhani nini kinatutofautisha sisi na viongozi? Maarifa. Ngabandi kwa wanaruhusu tumpira kwa kijiji kwa ndiye poki, amene wamenye. Kwa kuna sisi tumpira kwa kijiji kwa ndiye poki, ukamanya na simu. Wanasema nini? Maarifa ni nguvu. Information is power. Ukiwa na maarifa unakuwa na nguvu juu ya wale ambao hawana maarifa. Kwa kama unataka hekima, anza kusoma vitabu mbalimbali, soma tafakari, soma tafakari vitabu bado basimbi vitabu vingi, unaenda wakati mwingine unanunua ongo laka kagege, unaenda muda mwingine unanunua kitabu unasoma. Ulipamba bosi yako kusoma kitabu, kusoma Ibangili. Baba muonie babangili kujito mnyumba mwapo mtakusoma na silimu mkasemani. Kwa hapo hivyo hivyo unakataa hekima. Mungu amekusaidia kuulia ile Ibangili limo nyumba utakusoma, ina maana hekima ile iliyokuwa ndani kwenye neno la Mungu huipati. Siku hizi ule miako. Kwa lazima uanze kusoma na kutafakari. Ukisoma kitabu cha Daniel sura ya 9 mstari wa 2, Daniel anasema kwa kusoma vitabu nilifahamu miaka yao waliokuwa wanapaswa kukaa utumwani. Alifahamu aliposoma vitabu tu. Akaja pale alimuuliza ila yeye mwenyewe alikaa akaanza kusoma vitabu, akaanza kusoma vitabu, akaanza kusoma vitabu, akaanza kujua kumbe ilikuwa mwaka huu na huu Mungu alisema na Yeremia kwamba watu wataenda utumwani miaka 70. Sasa saizi toka ameongea naye mpaka sasa tuna miaka sisi tuko 68. Anaanza kumwomba Mungu, Bwana umeahidi tutatoka kutoka utumwani. Kwa sababu gani? Amesoma kitabu, ana taarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ujue, yani kwenye kusoma sifisie utundu twingi mwisho kifisie. Hapa bado kwenda kumanya mambo mbosoroko kusoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana watoto wetu tunawapeleka shule, lakini haifiki popote uliwapeleka shule huko ulipo kaingie kwa skulu zaidi, lakini unaweza kusoma mambo yanayopatikana, soma. Usipitwe na mambo hayo karibu na maana hakuna kosa hekima. Unataka kujua namna ya kupata fedha, unajifunza. Hata wasimbie silimo mambo wasimbie ndio andiko lona vitabu hivi vikujua mambo ya kupata fedha. Kufanya biashara vizuri, unasoma, unasoma, unapata hekima zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mwenye hekima mmoja aliwahi kusema, mtu akikupa mfano ni mtu ndiye kwa yako, mtu akikupa kikombe cha maji nyumbani kwako, Nyumbani kwake tulikuwa tunapita akakupa kikombe cha maji. Tukio hilo hilo tunaita amekufanyia wewe. Lakini ukipewa kikombe cha maji huko, yaani ulienda kwenye hoteli, ulimo kwa wasafiri, ulikuwa unatalii, wamekupa kikombe cha maji, tukuta watu hao ni wakarimu. Jambo ni lile lile moja. Lakini mtu akikupa kikombe cha maji jangwani, tunasema huyo amekupa dhabihu, ametoa sadaka. Baba, mimi sikopi mapara. Hafanyi kwa sababu ni ukarimu, lakini amejitoa. Lugano amekupa ni dhabihu jangwani, amekupa kikombe cha maji. Sasa hayo yote ni mwenye hekima mmoja alisema. Ngokasipile ngaba ndio kuinobana pale hena lori ni mundu akupele pa miango tukutitoa mma mundu nunu, lakini yote ngaje kukupa kwa hawa watu ni wakarimu, wanatukaribisha vizuri kutupa na mesi, lakini ninga kuijanga kuna watu kuoza ni shida, mundu kukutura wojoba ni shida. Ina maana unaona hekima inavyofanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bila kujua haya inakuwa inakurudisha nyuma. Kwa ukitaka hekima anza kusoma. Nyie mliobahatika kusoma na kujua lugha zingine, soma. Sio kama wale wanafunzi wa Thembe kutaonelenga mali skulu ningekuja pakokorapo. Ni tabia mbaya. Vitabu vinaandikwa, maamuzi ya kweli kuendelea kusoma na kusoma. Biblia imeandikwa, ni maandishi ya vitabu yanadumu. Tuendelee kusoma na kujifunza na kujiongezea hekima. Kwa namna ya kwanza kupata hekima, kumcha Bwana. Namna ya pili, kusoma vitabu na kutafakari. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanzoni watu wayuko kukoseka, lakini baadaye nikawandio kutoka kusoma kusoma kusoma. Isiko Mungu wandio kujoba hapa bado. Hey hey hey. Wewe kujoba. Kali sasa wewe mko ngimba kwa simu kwa somie kumo, simu kwa sibone kuno na kuno. Bado kusuiga. Lakini kama husomi kuja sisi silipo bado sisi tupige wana majoro, tupige wana majoro. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu atusaidie, weka bidii kusoma. Nika maso niko baba soma panandi panandi. Kwa neno la bibi wakusomele ngepo unaongeza maarifa, unaongeza hekima. Tukasimanya siosa. Mambo mengi hatuyajui. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ili maisha yawe mepesi tunahitaji nini? Hekima. Kwa hiyo tupate hekima, tujivizie, kwa sababu hekima ni kitu cha thamani. Anasema hekima ina thamani kuliko marijani, ina thamani kuliko dhahabu. Kwa hiyo usiangalie mbwelele, dhahabu sikuivisa. Abantu kuingira kwa machimbo huko mkosidonda. Bambo wengine yani ubagio kutileno kuwaketa. Lakini ndio wanaenda kutafuta dhahabu huko. Kwa nini ule nyumba yako umezima TV, ulipa kusoma kitabu. Unafunua kurasa kusoma kusoma. Ule mwana kaja kwa hey, unasomia ndani. Wewe mwana kwa kusoma kusoma. Pama kwa japo kwa majira mtihani. Mma unataka hekima. Mungu anajibu ile shauku kwa sababu una shauku ya kujua, una shauku ya kupata kitu. Mungu anajibu ile shauku mpaka watu kusemana. Hey, na sisi sio kwa barabara. Kiba nyeri to. Unajua, unajifunza, unajifunza, unajikuta unaenda mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Namna ya tatu ya kupata hekima ni kuambatana na wenye hekima. Kuambatana na wenye hekima. Ukisoma Mithali 13:20 anasema wazi. Sisomi haraka haraka huko kwa sababu nakuwa muda, lakini anasema wazi katika Mithali 13:20 anasema enenda pamoja na wenye hekima na wewe utapata hekima. Hekima inaambukizwa kama mafua. Ukiwa karibu na wenye hekima na wewe unaanza kupata hekima. Yaani marafiki zako watano ukiwa nao wenye hekima, yaani hao ni marafiki zako wa hivi, na wewe unaanza kupata hekima. Hapa ngoja si afiki. Unakuta kila unachoongea ni hekima, kila unachoongea ni hekima. Mungu amekuwa kukuambukiza hekima, hekima, hekima. Ndio maana ukiwa na marafiki wajinga na wewe ni mjinga sita, kama na marafiki zako tu watano ambao hawaeleweki na mnaivana hivi, na wewe ni wa sita ueleweki. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana hatulazimishwi. Marafiki tunaweza tukabadilisha, tulikopapigwa na mama nyani. Nika kwa hiyo mundu huyu mmanya haivi, hamwendi kwenye hana hekima, hamsogei kwenye msingi ambao wewe unautaka, unaachana naye. Wewe ndio mlikorakia ndikuronda kama nyani kwangu kama. Si baba sio kubadilika. Kwa kwa siku kujoa joba sikukana. Kwa hiyo kwa sana kwa kwa mwambegele kwa katu. Mko ndo kurusana kurusa mtu nini kila mmoja pokea yake. Kwa nini? Kwa sababu watu wawili hawawezi kwenda pamoja wasipopatana. Anasema katika Amosi 3:3. Kwa wewe badilisha aina ya marafiki. Kama unataka kumcha Mungu zaidi, tafuta marafiki wacha Mungu. Hapo alao wacha Mungu kwanza kutoa si akiawa muda wote mwaganile kuhura Nyuma mpaka akumie kuno pirikisi akiana kanunu auke kumanya kwanza akadem karo kabwe he kakro daga kuile kitoko imwene yuna simunge kani kwa hali. Kwa nini? Kwa sababu ya marafiki wabaya. Anasema mjihadhari katika wa Korintho wa kwanza 15:33 anasema mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Mjihadhari. Kwa kama unatembea na wenye hekima, na wewe unapata hekima. Ambatana na wenye hekima. Wewe usitumie nguvu. Ambatana tu na wenye hekima na wewe unaanza kuwa na hekima. Sasa wenye hekima kwenye kuingia kwenye mduara wao sio rahisi, lazima na wewe uanze kuwa na nini? Na hekima. Wewe unaona ulimanyani wa bahera. Nungwe kwando kuja nasio. Pabo kwenye basi ya vina okwe. Ukando kukubuka, biashara hizi inatoka. Niko mwambie ule hela zingi nikusiagaga. Lakini mpaka kuingile kwani kuisogeleza nunge kwa baroda wala kwa baroda kuisemeleze. Mpaka unasogea sogea baadaye unaanza kujifunza. Sio kuna kuwa chawa chawa wao. Wa machawa hawa kuja bakutuvya tuvya lazima. Lakini wewe unasogea kujifunza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona mtu anafanya kitu kizuri kuzidi, unamfuata, unaenda kuuliza maswali. Unafanya nini? Kwa hiyo ukikoja ule ule mpaka unafika hapa, nifanyaje na mimi naweza nikasogea hapo? Watu waliofanikiwa sio wachoyo wa maarifa. Ni wewe tu unajitenga na waogopa. Wewe mwambie Bwana, nimeona unafanya biashara nzuri. Kwa kweli imenipendeza. Unafanyaje? Anakwambia mimi hata situmii nguvu kubwa, nafanya hivi, nafanya hivi, nafanya hivi. Mambo yanatokea. Lakini kwa sababu hutaki kujifunza unakosa nini? Hekima. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wewe una jambo linakusumbua, tafuta hekima. Mambo yako magumu, tafuta hekima. Ndoa yako inasumbua, tafuta hekima. Unakuta wako watu ambao kwenye kile kile unachoteseka wewe, kuna watu wanafanya vizuri. Kama wao wanaofanya vizuri na wana hekima kunizidi, lazima niwafuatilie nikajifunze kwao. Ninapojifunza na mimi nachota hekima na mimi napata hekima. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wenye hekima hawasubiri kujifunza kwa makosa yao wenyewe, kwa sababu ukijifunza kwa makosa yako mwenyewe inachukua gharama kubwa na muda tunao mdogo wa kuishi, kwa sababu kila kosa ufanye wewe, kila kosa ufanye wewe, kila kosa ufanye wewe ndio ujisahihishe. Unajikuta unachelewa sana kujifunza. Lakini wenye hekima wanajifunza kwa ajili ya makosa ya wengine, kwa sababu kama mtu amefanya kosa limemgharimu miaka 20, mimi leo hii nikajifunza kwake, kwa huyu, ukifanya hivi kosa inaweza ikagharimu miaka 20, na maana mimi nimeepuka ile gharama ya kulipa miaka 20. Sasa utapata wapi makosa ambayo watu wanayasema? Baba amekuchora, wengine wanaandika kwenye vitabu vyao, leo ndio kusoma kwa mtu andika si ndio sio kulingameni kwa wila kutunze hela sia uka itoro. Hey, kwa nini ngimba nikapokuja sio siku marika. Hey, wewe unakuwa makini, unaanza kudhibiti yale madhara ambayo yamekupata kwa ile gharama. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unanielewa punga mkono. Amen. Nimekuambia somo hili kama utazingatia yanayokuambia. Siku Bwana ndio kuna Mungu. Lakini mambo ambayo yamegeuza maisha yetu na wewe mwenyewe ukianza kuyazingatia hayajali umri. Ukianza kuyazingatia yanageuza maisha yako tena jumla. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hii ni hekima, tena sio hekima ya kibinadamu, ni hekima itokayo juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana tunasimama kwa ujasiri tunaisema tukubura, kwa sababu ni mambo ambayo tumeyapima yanaleta matokeo yaliyo sawa sawa. Sitaweza kusimama hapa kukwambia mambo ya kupotezea muda. Kuna mambo mengi ya kufanya ambayo yangeweza kufanyika, lakini sio kupoteza muda wa watu kwa kuambia mambo ambayo hayana matokeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wewe anza kumtafuta Mungu, soma vitabu, tafakari, lakini pia ambatana na wenye hekima. Utaanza kushangaa hekima inakuja kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo la nne ambalo naweza nikakusaidia kupata hekima. Kimbizana na muda, natamani nitumie muda kidogo sana leo. Waliokuwepo kutoka Jumatano tumejifunza mambo mengi sana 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 sana. Lakini wewe leo tunakumegea haya kidogo ya kusaidia. Na kama unahitaji mengine ambayo tulijifunza siku zilizopita, tulifanya recording ya audio, kwa unaweza ukayapata ukasikiliza hata ukiwa nyumbani. Lakini jambo la nne ambalo linaweza likakusaidia kupata hekima ni kumwomba Mungu hekima. Kumwomba Mungu hekima. Umewahi kwenda mbele za Mungu ukamwomba Mungu hekima? Wewe mwenyewe kwa dhati kwa Mungu, naomba unipe hekima. Si tumeona ilibadili maisha ya Sulemani? Si wote tunajua kwa Sulemani aliomba jambo moja tu kwa Mungu. Aliomba Mungu nipe hekima ili nijue Akamjalia hekima kuwa na utajiri, akaanza kufanya mambo mengi, kwa sababu hekima inawezesha hayo yote kutokea. Soma kitabu cha Yakobo 1:5. Ngoja ikisome kabisa ili watu wote tuione, kwa sababu hii tena ni njia ambayo wengine wanaweza kuiona ni shortcut. Hii huombi siku moja, unaendelea kumwomba Mungu na mdai mpaka watu wenyewe waanze kuona ya kwamba huyu mtu ana hekima. Ukikazana kumwomba Mungu, ukamwomba Mungu hekima, ukamwomba Mungu hekima, Mungu anaachilia hekima kwako, na hiyo hekima ikiachiliwa kwako, watu wote wanajua ya kwamba mtu huyu sasa ana hekima. Kitabu cha Yakobo, waraka wa Yakobo sura ya kwanza na ule mstari wa 5 anasema, lakini nimesema Yakobo 1:5, anasema lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, aombe dua kwa Mungu. Anza kuwa liwe ombi lako kwa Mungu. Mungu, naomba nipe hekima. Na jambo lote linaenda kwa ugumu. Anza kuomba Mungu, ninaomba nipe hekima kwenye jambo hili. Mungu, naomba nipe hekima kwenye jambo hili. Mungu, nipe hekima ya kuwalea watoto. Nini nendege pitoro, ninaomba hekima, ninaomba hekima. Sio siku moja, sio mbili. Naendelea kumwomba Mungu kila siku. Mungu, ninaomba unipe hekima. Hii hekima itaanza kuonekana. Sasa mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu atoae. Mungu ndiye ana hekima yote. Kwa ukianza kumwomba yeye ukuja milango. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ukitaka hekima, omba kwa Mungu. Nataka hekima ya kufanya biashara vizuri, anza kumwomba Mungu hekima. Anza kumwomba Mungu, isiwe siku moja. Ndio maana nasema huu ni msisitizo wa kugeuza maisha yako. Anza kuomba Mungu, nipe hekima kwenye jambo hili. Mungu, nipe hekima namna ninavyojibizana na watu. Mungu, naomba nipe hekima kuimba. Nipe hekima. Yaani kila kitu omba hekima, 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 hekima. Unapomwomba Mungu kwa namna hiyo, unajikuta sasa ukipata hekima, watu wote wanashangaa. Kwa sababu hekima ni kama kitu cha thamani. Hekima ina nguvu. Watu wakianza kukuona. Yesu alikuwa na miaka 12 tu, ameenda hekaluni, anaongea na wazee, walimu wa sheria wanamsikiliza. Anawauliza maswali, anajibizana nao, anamuuliza, anajibizana nao. Ana miaka mingapi? 12 tu. Sasa na wewe ukianza kuiomba hii hekima ya Mungu ikaja kwako, anasema nani kwenu mtoto wake akija kwako akakuomba mkate unampa jiwe? Nani kwenu? Alipo nyuma pa ni mwanangu sio kusoma ukuti kusoma ikisiesi alafu kumpa ibwe ukutolinka kama kusoma samaki kumpe njoka kutolinka. Kwa sasa Mungu naye ni hivyo hivyo, anasema ni nani kama sisi tulio waovu tunawapa vipawa vyema watoto wetu, na sisi tukianza kumwomba Mungu tukataka sana mambo haya ya msingi. Mungu nipe hekima namna ninavyoendesha maisha yangu, nipe hekima, nipe hekima, namuomba hekima. Uli kuimwena kaya bwana tukokete ufugeme kumyango hapo mimi nimepiga magoti kwa Bwana. Mungu ninaomba nipe hekima. Mungu naomba nipe hekima. Mungu naomba nipe hekima. Namna ninavyoendesha na jambo hili nipe hekima. Ndicho mbele yangu. Kwanza sisi tujobie bado kitroni usho nikajobie usho. Sikutukora, sikufuma. Kumbe unafanya nini? Unaomba hekima ya Mungu inakuja inakuwa juu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Jobe jenga. Eje niko kama ile skulu jobe jenga ya kusoma ndio kwa kia. Au kuitetea kutoka kama kusoma tata. Niliko bado kusoma kia kusoma mali kuijizia. Nijue hii hekima Mungu anakutengeneza. Mpaka wandie kwenda kitoro, mama alikuwa na mpaka andie kwenda kitoro kwa wepesi, kwa wepesi, kwa wepesi, unafanya unakuwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ukiomba Mungu anakupa hekima. Jambo la tano na la mwisho ambalo tunalijua leo kuhusu kupata hekima ni kutafakari uumbaji wa Mungu. Tafakari uumbaji wa Mungu. Hii pia ni sehemu ambayo watu wanapata hekima. Unatafakari uumbaji wa Mungu. Tusoma katika Mithali 6 sura ya 6 hadi mstari wa 7. Utaona jambo hapo. Anasema, wewe mpumbavu, jifunze kwa chungu. Chungu tulingani tunyegesi. Ukute ukamanyirego kutunyegesi. Ukajifunze kwa sisimizi. Anasema hao hawana kiongozi wala hawana mkubwa wao, lakini wanakusanya chakula wakati wa mavuno kama hivi, wanakusanya, alafu wanaenda kutunza. Wakati wa shida wanaanza kutumia ile akiba yao. Ni wanyama ambao Mungu amewaumba. Kwa ukianza kutafakari uumbaji wa Mungu, waende kuseketa Andiko kete ng'ombe kuna siku ya kuishi. Unakuta kuna kitu unaanza kujifunza. Hey, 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 hey. Ni maana sisi sio peke yake abombile. Si umeona ndege hizi zinaruka angani zikupimba bana? Unadhani wazo lilitoka wapi? Bana wandiko kete juu hizo. Hizo kikwele cho kitu kusatuka, kikupururuka, kikupururuka, kikubuka. Ukando kete hey, ndege sio ndio kutengeneza. Ndio maana ukiangalia ndege zinazobeba watu sio basi zina umbo lile hilo ili akate juu hizi si ya kawaida. Kwa sababu wamekino mpepe, wamekene na ni mbao mbao, ingine na mbawa za pembeni. Yaani vile vile, kwa nini wameona meli, wametazama samaki sikwenda vimbezi, na waenda kutengeneza, wamechonga, wamezichongesha, sikwenda sio mumezi, sikwenda kinywamu nikosabiza kasitano kikujuiwa, lakini meli ikupimba na watu likwenda kapitolo, likwenda kapitolo mezi. Kwa nini? Ni hekima, watu walikaa kutafakari, uumbaji wa Mungu wanatafakari. Jambo lingine linaweza kusaidia zaidi kuanza kupata hizi tafakari, badilisha mazingira, enda hapo talii, safiri. Ongaja kuja kutito kwa mkimbizi muno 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 muno. Simo wao kufuma Ulaya kuja kuketa kuno, kuma visu vya kutali. Wanakuja kutalii kuangalia vitu tulivyo navyo sisi. Oza tukuswito. Tulikia malongo, kili pitoro. Watu wanatoka mbali wanakuja kuangalia, wanajifunza vitu vilivyoko kwetu. Uso tukuswito. Kwa kama kuna kivutio kipo kwenye maeneo yetu, katembelee, utapata hekima. Nikumujia wewe kwa kuhula, hautarudi kama ulivyokuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ukiogopa ukabaki kawaida, utakusiana ugumu. Mimi baada ya kujua siri hii, nikasema sasa hivi kwa sababu nimejua hii siri, popote nitakapokuwa nipo, kama kuna makumbusho, kuna mambo sio ya kujifunza, naenda. Kama ukienda kujifunza huko, mpaka kuombea huko wazawa, kuomba rumo 2000, ukuti utalii wa ndani. Sasa watu wa ndani wenyewe wamelala, hawajifunzi chochote, wanakuwa hawana na vitu ambavyo tunavyo wakafimani. Wakati mwingine tunalipa gharama kubwa kujifunza. Mbona inatia se bado ende wila wende mondege nende ngeenda kama siku. Nilipokuwa nakuja nikaja na ndege. Kwa nini? Kwa sababu tunataka hekima ya kujifunza. Watu wanatumia masaa na masaa kuja kutoka Dar es Salaam kuja hapa. Nimetumia saa 1:30, nimeshuka zangu, nimekuja, yani nimekuja bado ngakanda lako ndo mbili. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu ni hii unatafuta hekima. Akaja kwa mundu yule wengine tena kubagisia kutoka bagile mpaka mwenyewe uanze kusema nachukua hatua hii, najifunza. Bwana Yesu asifiwe sana. Huko kuna mtendeke kise juani sasa vipi? Kuti baliko babo pelene nabo kuti kuti igari lya nongi, indege za kupanda nongi. Na ijugu bagile kwera ningitokolotea kahela kako kwa kumanyira baba iko kufumia hizo. Hey, baba wakane na bana ukakanira bana usiku kusuka. Hey, hey, hey. Ngema sikwenda bono bono. Kusuka kate nguku hesa ningajikiboka. Hey, hey. Lakini ukitoka pale haubaki vile ulivyo, umepata nini? Hekima. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mimi ninakupa changamoto. Ukitoka hapa, kanda kuketa, babike kali kubongo kempo kali vingi, babike vya kute vilipo vivutio. Dalo sio te pamie tu hapa viliko vingi kama mliko kekeito hapo. Inauli 500 kama elfu, ukitoka keke hapo kuti kale daraja la Mungu kale kale kijungu. Ukaka uketege Mungu manyege msuika. Hey, ngema kiala wapelie sio saizi. Hey, hey, hey. Ukirudi hapa hekima umeipata. Kwa kujie jongi, jie jongi kabisa. Wakati kutaki hela kumanyira, unajiongezea hekima, unawekeza kwako wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hizi ni namna tano ambazo ukizingatia zinaweza zikakupa hekima na zinaweza zikabadilisha maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ya muda wetu umeenda sana, unakimbia. Ninatamani sana kwamba watu wa Mungu tungebadilisha mitazamo, tuzingatie haya mambo matano, yatatusaidia kupata hekima. Tutakuwa na Wakristo hapa ambao sio wa kawaida, mambo yetu yatakuwa yanaenda kwa wepesi sana. Lakini vile vile kwa sababu tunasema hekima inapatikana kwa kumwomba Mungu, kama kuna mtu hapa pengine ana jambo lolote linampa ugumu kwa sababu ya upungufu wa hekima, anaweza akasogea hapa mbele tukamwomba Mungu kwa ajili yake, kwa Mungu ampe hekima, amjalie hekima katika kufanya jambo hilo, aanze kulifanya kwa wepesi, na ndipo tunaweza kukamilisha yale matokeo ya semina yetu, kuzaa matunda yanayokaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa, tumeelewana namna za kupata hekima? Tunaweza tukazitaja pamoja. Namna ya kwanza kupata hekima, kumcha Bwana. Tukaenda wote kuandika, ningosokie kwanza kuibiwe, sio? Ya kwanza kumcha Bwana. Ya pili, Asante. Kusoma vitabu mbalimbali tunapata pia hekima huko. Ukisoma tena sio kusoma na kutafakari, kulesi basimbie siku tibure. Kama ng'ombe lika jilili lizo zikuto basi tikwando kulamba pitasi pale anacheua tikwando kutafuna kani. Tikwando kutafuna. Kwa hiyo kuitafuna ndio kuitafuna. Jikulia kani vijalile ndio kutafakari kulivyo. Yesu somie Yesu pirikise nungu kufikia kwa miaka bado kuinogona. Isi ajawa ajabe basi ya lodi. Pama sasa waitwa baba ali kigemu. Nikakwambia sana leo kwa siku ndo kuisa hatua nyingi ya kuti. Sasa chukua hatua, tendea kazi. Bwana Yesu asifiwe. Namna ya tatu ya kupata hekima, ambatana na wenye hekima. Tutie hekima tukaambukisiane ngati mafua. Ninga muli kifuki baito mundu kutiemula nunga kisi wandi kutiemula. Kuhakikisha unakuwa na wenye hekima. Banye ngepo nunga watu wote hey hawa wakujola urebuli. Hey. Kuna waza ukinoona sisi hapo tujage 15. Woza nani wako. Kaja mnyani wako na jumu wakuti. Ukinoona kuti hapa mtu hapa milioni 2. Tunafanyaje tupate milioni 20? Woza wale huo. Utabadilishaje sasa hatua zako? Kwa Mungu atusaidie kwenye hilo pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Namna ya nne ya kupata hekima. Wow, tunaomba hekima. Kiwa umepungukiwa na hekima, unamwomba Mungu hekima. Kyala Mungu kuijisia. Mungu anakufundisha. Mungu anakufundisha. Kwa lazima uandike kwa tabi kwa nasi kwa tabi kwa sako pesa sio kwenye ndogo. Biashara jari ngapo jikendaga ndio kwenye. Jari ndoa jari ngapo jatamiaga ndio kwenda kutoa. Kwa nini? Mungu amekupa hekima. Ndiye kama una nini? Hekima. Ukiwa na hekima ya jambo utakuja kwa kupasia. Sikwenda vitoro, yani ndivyo ligari umenye. Ulembuke pakio pakati tingasiepo ikuitikana. Papo vipi umenye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu atusaidie, hiyo pia itatusaidia kupata hekima. Jambo la mwisho, tafakari uumbaji wa Mungu. Talii, badilisha mazingira. Kila pelie sisi hapo tuswigege. Ninga tukukabe kiswigo kila tukumanya kila tukumbona kila. Hey, jokyalo jopelie bekijungu. Jokyalo jopelie naifi. Jokyalo jopelie nikiamba lungu. Ukilemo ya kule jibone ni pepo nyamba. Hey, hey, hey. Tulinake muno vija vyosa mama amekufa mpaka nakufa mpaka sogelera na karibu siku. Ikukiwa toke fura na kajikuza kujaribu kiamba lungu. Wewe kitu akayakoje kukanisa na yumo kutetuke nguketa. Kotembelea akayakoje kukana kalenga kiwando kiganie kuloto kama itoba pa ofisi je mwe nise lile ndiye ketemo muno amezi bikutubikira msupa muno uso tukuneka kumesi tukuketa wewe pamanyisha pano yukubuka basi kukanisa ukasoka muno bikutisaka tukubonese uno mesi bikuti tukwando kugega kufuma hapa kikwisa hapa tukukasafisha kikwisa hapa to tukupasira tukwiga hako tukwisa tukupaki makatoni tukukamkulisi umanyire kuti tayari nukumenya kutingiba mesi akamvisupa hey batukolongamo kasukari bawe ule umejifunza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Naamini kwa haya machache ambayo tumeyazungumza, Mungu ataendelea kuongea na wewe kwa namna ambayo haitakuwa ya kawaida. Kama utayaweka kwenye matendo, tutakutana mwaka mwingine akute inongo hizi. Lakini kama utayaacha hapa kupunya, atukana ni baba baba tulikula huko. Lakini kama tutaanza kupata, Mungu atatusaidia, tutaenda kwenye viwango vya ajabu. Tutakuwa ni kanisa lenye watu wajanja wengi, watu wenye uwezo mkubwa. Kwa nini? Kwa sababu tuna watu wenye hekima wengi. Mambo yetu yanakuwa yanaenda kwa wepesi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tusikubali kubaki kawaida. Basi nimshukuru Mungu kwa ajili ya haya machache. Bwana Yesu, ninakushukuru, asante kwa ajili ya nafasi nzuri ambayo umetupa kushirikishana neno lako. Ninakushukuru wote wapendwa ambao Bwana umewapa nafasi ya kunisikiliza. Bwana, ninakutukuza. Asante kwa ajili ya upendo wako. Bwana, umetufundisha namna ya kupata. Aliyesikia, e Bwana, akaipate hekima yako. Kila atakayeomba akapate hekima, atakayetafakari uumbaji wako akaone hekima, atakayepita kwenye sehemu mbalimbali ya kitalii akapata hekima, atakayekaa na kujifunza, e Bwana, akapata hekima, atakayesoma vitabu akaione hekima, atakayekucha wewe Bwana na kuchukia uovu akaione hekima yako Bwana ikimtawalakia. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, ninaachilia uwezo wako wa kiungu Bwana, ukawape wepesi watoto wako hawa, ukawape nguvu kila watakapoanza kutembea na kujifunza Bwana, ukawaonekanie kwa nuru yako, ukawaonekanie wakipata kwa wepesi hekima yako Bwana. Hekima ilibadilisha maisha ya Sulemani. Kama na sisi tukiipata hii hekima